Omosh Jakababa 1 hour. Leo ni leo na kesho ni Tuesday, siku ya mambo ya finance bill, na tunatoa onyo leo, wale walipiga kura wakasema si uchawi ni maombi, walipiga kura na feelings. Hakuna maandamano tunaenda, hatuendi. Budget ipite isipite, itaumiza kila mtu. So kama unajua ulipiga kura na feelings, ukasema si uchawi ni maombi, ati nani aende maandamano? Nani aende? Ati oh, kesho tunaenda mujaribu. Sasa hivi mnajua maandamano, mnajua maandamano, hatuendi na ipite, kila mtu aumie. Wale wenye piga kura na feelings sasa na walamba na itawaramba zaidi. Amoja unapima hata akili ati oh kesho toto ati mimi Omosh Jakababa 1 hour niamuke asubuhi na mapema niende town, ati budget isipite, ipite, watu waumie wote. Ulipiga kura au kupiga kura utaumia. Wenye wanasema tuende maandamano ati oh kesho tuende town, hatuendi. Chukua mkono yako, kama unaweza piga makofi na mkono moja, kama unaweza piga makofi na mkono moja, wenye kupima hapo ufala ati oh ati kesho nani aende? Nani? Nani aende? Nani aende? So mnasema si uchawi ni maombi. Asema mnatupima akili ati oh budget inasomwa kesho, tuende tusimame. Nani asimame? Mnafikiria sisi ni wajinga zaidi? Si nyinyi mlisema si uchawi ni maombi? Mkatembea tu kila tene. Ati saa hii Raila Amolo Odinga atoe juu baba ndiye anajua maana ya maandamano, ati baba atoe watu wake. Ati Omosh mko wapi? Kesho kujeni asubuhi na mapema, mambo ya finance bill isipite. Kumbafu nyinyi. Ipite. Kila mtu aumie. Ruto hakukuwa Kenya na aliingia. Kakuja na pesa. Amekuja na pesa. Na hii naambia free hapa. Tupende tusipende, mambo ya finance bill itapita. Hawa bunge hawa, unasikia mwingine anasema oh, mimi ni mgonjwa, oh, mimi sikuji. Pesa iko kwa akaunti yao. Hakukuwa, aliingia na venye aliingia tu pap, pesa kila mtu kwa simu yake, ting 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 ting. Hawatakuwa. Mambo ya finance bill ikipita, mimi najua ijui Azimio, ijui UDA, ijui ANC ya huyu mtu mkubwa, itafinya kila mtu. So Honorable Raila Amolo Odinga, ulitusiwa, wakapiga kura na feelings, wataki Raila Amolo Odinga. Ati sahi ati baba ambie watu wake ati wakina Omosh mko wapi? Oh, kesho asubuhi na mapema tukutane town. Mambo ya finance bill isipite, isipite. Baba Raila Amolo Odinga, wacha ipite. Wakenya wateseke. Wakenya wateseke. Raila alitusiwa. Raila Amolo Odinga akaambia ataleta baba care. Ruto akasema mama mboga, mtu wa mkokoteni, mtu wa baskeli, mtu wa wheelbarrow. Sai mambo ya finance bill ipite. Nasema nikisema naongea nikiwa Jacaranda. Na hatuendi maandamano. Hatuendi. Finya Ruto, finya hao. Wafinye zaidi. Ati mwingine anatuambia oh, ati mko wapi? Oh, kesho budget inasomwa, oh, kujeni town asubuhi. Mpange line, wabunge wasiingie. Kama unapinga budget na unataka twende maandamano, wenye wanasema twende maandamano kesho, chukua kama uko na bibi, chukua bibi yako weka mbele. Chukua mtoto wako ifuate. Chukua mama yako ifuate. Hatuwezi kuwa ati watu wako kwa nyumba, oh, hello, Muko wapi? Tuko kwa nyumba. Pandeni gari, kujeni town. Tukule risasi. Tukule tear gas. Muko kwa nyumba. Tunapinga budget. Tuliongea, tulienda maandamano. Tukafanya maandamano. Watu wa Azimio, watu wa ODM hawakuenda. Unga ikipanda, unga ikishuka, ilishukia kila mtu. Ulienda maandamano au kuenda, unga ilirudi chini. Sasa imefika wakati msidanganye ati yo endeni mambo ya finance bill isipite. Kwa nini? Mimi najua kutoka Friday kama kawa, kama kawa, budget iko juu na inafinya kila mtu. Finya UDA, inafinya Azimio. Inafinya Jaluo, inafinya Kikuyu. Inafinya Mkale, inafinya Mluhya. Oh, ati nani aende maandamano? Ama mnatubeba aje? Wakenya sio wajinga. Na bado mulipiga kura na feelings. Mukasema Raila Amolo Odinga ni mzee. Mukasema Raila Amolo Odinga ni mwenda wazimu. Raila Amolo Odinga bado hajapona. Bado ni mwenda wazimu. Ati kama kuna shida Kenya, Raila Amolo Odinga, ambia watu wako tuende maandamano. Kwa nini hawakutafuta Raila Amolo Odinga nyuma? Ati juu sasa hivi unajua kesho mambo ya finance bill inasomwa, Raila Amolo Odinga ongea na watu wako, ati baba sasa ni mzuri. Raila bado wewe ni mbaya. Na usiongee. Ipite isipite, inafinya kila mtu.
None of our business.
Na haituhusu. Haituhusu.
Amekuja
Venye mtu Azimio ataumia, hivyo hivyo tu mtu wa UDA ataumia. Venye Mkale ataumia, hivyo hivyo tu Jaluo ataumia. Mtu wa Mount Kenya akiteseka, hivyo hivyo tu mtu wa Rift Valley pia anateseka. Mambo ya finance mimi najua. Na mimi kama Moses Jakababa 1 hour napinga. Napinga. Lakini mimi niko na nini? Sina uwezo. Sina uwezo. So narudi kwa wabunge. Wabunge, kesho ni siku kubwa. Kesho ni siku kubwa Kenya mzima. Na kama wewe ni mbunge, asubuhi na mapema nitakupiga. Asubuhi na mapema. Kama unajua unakunywa pombe, mbunge yote mwenye anakunywa pombe, kama wewe ni mbunge unakunywa pombe, leo usikunywe. Sana sana watu wa Azimio, mchunge zaidi siku hii usiku. Lala tu karibu hapo. Lala karibu na parliament, lala karibu. Ikifika saa 12, chwa, ingia ndani. Tunajua mbunge yoyote mwenye hataongea kesho, mbunge yoyote mwenye hataongea kesho, tutajua amelipwa pesa. Mbunge yoyote mwenye hatakuwa kesho, tunajua amelipwa pesa. Hata kama itapita, wewe enda ipite kama uko hapo. Ya mwisho nikimalizia, nimeona saa hii ati saa hii vita imekuja kwa Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto. Saa hii vita ni kati ya Rift Valley na sio ndani, na Mount Kenya. Saa hii kuna timu mbili.
Timu ya Riggy G.
Kuna timu ya Riggy G mwenyewe.
Mimi hapa.
Watu ni hao. Hata unaona kuvaa kwake, kuvaa kwake ni Rigathi Gachagua. Kuona kwake ni Rigathi Gachagua. Kuvaa kwako ni Rigathi Gachagua. Kutoka kichwa.